Kwa jina mimi naitwa Omari Yusufu Ndembo, diwani wa kata hii ya Mgomba. Na hapa tulipo ni katika eneo ambalo uzinduzi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi inayogharimu zaidi ya milioni 475 unafanyika. Lakini mradi huu ni matokeo ya kupunguza adha ya mrundikano wa watoto kwenye shule ya msingi Mgomba, kwani tulishafikia darasa moja kuwa na watoto zaidi ya 400, watoto 500, watoto 400, watoto 300 kwenye darasa moja katika shule hii ilikuwa ni kitu cha kawaida. Sasa kutokana na hayo na baada ya kupeleka maombi yetu serikalini, serikali imekuwa ikitujibu na ikitujibu kwa kutuletea fedha kuanzisha shule pamoja na kuongeza ujenzi huo wa madarasa. Na huu ni mradi wa tatu, na ni mikubwa hiyo miradi yote. Ni mradi wa tatu katika kuelekea huko kupunguza msongamano wa watoto wa shule ya msingi Mgomba ama Mgomba kwa ujumla wake. Mradi wa kwanza, kabla sijauendea huu, mradi wa kwanza ni ule wa shule shikizi kule Mupi. Nao pia ulikuwa una lengo la kupunguza msongamano katika watoto wanaosoma shule ya msingi Mgomba. Na hivi tunavyozungumza mradi ule umeanza kuchukua watoto na wapo mwaka wa pili sasa, kwa maana wapo darasa la pili, na ujenzi wa madarasa unaendelea. Na ule zipo hela za halmashauri kwa maana, lakini pia na za serikali kuu pia zimewekezwa pale. Lakini mradi wa pili ni ule wa shule ya msingi Mpima ambao sasa hivi ujenzi unaendelea, upo katika hatua ya mwisho, kwa maana wameshamaliza upauaji. Huu mwezi Januari utaanza kuchukua watoto pia. Mradi ule unagharimu milioni 400. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi ule ni matokeo pia, utatoa matokeo ya kupunguza kwa msongamano wa watoto shule ya msingi Mgomba. Lakini mradi wa tatu mkubwa ndio huu wa milioni 475, zaidi ya milioni 475. Sasa kukamilika kwa huu mradi, msongamano pale utakuwa ni historia. Msongamano utakuwa umekwenda kupungua kwa kiasi kikubwa kama si kwisha kabisa. Na hizi ni jitihada za serikali. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kwa niaba ya wananchi wa Mgomba kuishukuru serikali na hasa ya awamu ya sita iliyoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa maana amejibu kilio chetu kwa wakati, na sisi wana wa Mgomba tunafurahi, tunamtakia maisha marefu na Mungu amuongoze katika kuiongoza nchi hii ili Watanzania tuweze kupata maendeleo yanayokwenda kwa haraka. Lakini la pili pia mbunge wetu, mbunge amekuwa yupo karibu na wananchi, yupo karibu na wananchi wa Rufiji. Haya ni matokeo ambayo ni ya jitihada zake pia. Kwa hiyo naye tunamshukuru kwa kiasi kikubwa sana. Amekuwa akishirikiana na viongozi wenzake, amekuwa akishirikiana na sisi madiwani kwa ujumla wake kubaini kwa kila kero zinazotokea katika kata zetu. Kwa hiyo matokeo haya nguvu zake zipo kwa asilimia karibu 100. Hii ni hela ya busti na imekuja hapo, ni hela inayokamilika kwamba inajenga madarasa yaliyokamilika. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamwombea kwa Mungu amzidishe nguvu, ampe uhai na maisha marefu, lakini ampe uwezo ili akisaidiana na viongozi wenzake kuhakikisha kwamba Rufiji inakwenda katika ustawi. Rufiji imefunguka na tunaamini haya. Leo tunazungumzia Mgomba, lakini hapa leo katika uzinduzi huu kata zote tatu za tarafa ya Ikwiriri tupo hapa. Huu ni uzinduzi wa kitarafa. Hela hizi za busti zimekuja kwenye kata yetu, lakini ipo kata ya Ikwiriri, lakini ipo kata ya Umwe. Kwa hiyo ni busti wametoa hela nyingi, na hizo kata ndizo kata zenye msongamano kwa Rufiji, ndizo kata zenye